Watembea kinamna hiyo. Sisi twatofautiana na nchi zote, huwa hatuwezi kutegemea mwezi isipokuwa ule ule ambao kwamba twauona kwenye matlai yetu, na si huja kwamba lakini Maka umeonekanwa. Shati ifahamike kwamba hakuna aya ilituambia tuwafuate watu wa Maka. Sisi tumeambiwa Maka tuwekelee, tukiswali tuwekelee kibla chao, lakini kwamba watu wa Maka wafanya namna hii na sisi tufanye, au watu wa Maka ni Waislamu, Uislamu ulianza huko, ndio Uislamu ulianza huko, na ukafiri wa kina Abi Jahali na Abi Lahabi pia ulianza huko. Haya hatuyaneni kama sura tulotangulia kunena kwamba lengo ni mikawa, lengo ni kueleza ule usawa, kwa sababu kuna akwali nyingi kwamba lakini kauli ya imamu, kauli ya imamu, kauli ya imamu haifanyi kazi mbele za Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna hoja nyingine hutolewa kwamba lakini sisi na Maka saa zetu ni moja. Ni kweli saa zetu na saa za Maka ni moja. Sasa ni saa mbili kasrobo na Maka saa mbili kasrobo, lakini nyakati si sawa. Wenye ilmu alhay'a watuambia kuna zitu zitatu, kuna khututi tuli na khututi al-ardhi na khututi al-irtifa, attitude na latitude na longitude. Hizi ni istilahi ambazo ulamai wameziweka. Kuna mistari ya toka north yenda south, kuna mistari ya toka east yenda west, sharqi yenda gharbi, mistari ambayo wenye elimu wameipanga. Sasa sisi na Maka tuko katika digrii moja katika khututi tuli, tuko katika digrii, sisi huku tuko digrii ya 40 na kitu, na Maka wako katika digrii ya 40 na kitu. Sisi tuambiwa digrii yetu ni 41, wao ni 40 safi. Sasa tuko katika digrii moja. Sasa haiwi ni huja kwamba tuko katika digrii moja ikawa sasa sisi lazima tufanye lifanywalo Maka. Digrii ni moja, lakini kuna khututi al-ardhi si moja. Sisi tuko katika digrii ya 23, ya mbili wa nusu, wao wa katika digrii ya 23. Na hii ndio iitao tofauti, kwa sababu angalia Maka twaweza kwamba saa ni moja, wao wataswali saa 6 juma na sisi ni saa 6, lakini kwa wakati wetu haturuhusiwi kuswali juma saa 6 mpaka tuswali saa 7. Tukiswali saa 7 na wao ni saa 7, lakini wameshaswali juma, kwa sababu wakati wao waruhusu wao waswali juma saa 6. Basi ukifuata na zipindi zote utaona isha kuna siku waswali 3:30, wao ni 3:30, na sisi huku Afrika Mashariki ni 3:30, lakini sisi wakati ulituruhusu tuswali saa 2 na kwao ni saa 2, wao wakati haujawaruhusu kuswali isha saa 2. Kwa hivyo tofauti digrii za huku au digrii za huku, hii ndio tofauti. Bali ulama watuambia ile khututi al-irtifai, longitude zile khututi al-irtifai zile pia hazifai kufuatana. Namna gani? Mathala mtu amejenga nyumba ghorofa 80, na ziko ghorofa kama hizo katika baadhi ya miji. Kuna majumba natihatu sahabi Kiarabu yaitwa, yamekwenda kutoma magowe, majumba marefu. Sasa ule mwenye ghorofa ya 80 akauona mwezi, wewe mwenye ghorofa ya kwanza hukuona mwezi huku, basi yeye ni lazima afunge, wewe si lazima kufunga. Nyumba ni hiyo hiyo, lakini yeye uko juu zaidi, wewe uko chini zaidi, kwa sababu yeye pale aliopo imewezekana kuona mwezi, wewe hapa uliopo haikuwezekana kuona mwezi, na nyumba ni hiyo hiyo. Khututi tuli na khututi irtifai, hizo tu yatosha kutofautisha. Kaifa ikiwa tu katika ulimwengu mzima? Wala haina maana kwamba tukifunga pamoja ndio tutakuwa tumekuwa wamoja, tukifungua pamoja tutakuwa ni wamoja. Umoja si kufunga na kufungua. Umoja ni kuacha chuki, ni kuacha kutukanana, ni kuheshimiana.
Watu wasihusudiane, watu wasipokonyane, watu wasidhulumiane, tuwe wamoja kuwasaidia ndugu zetu wapigwao Falastini na kutukanwa na kutolewa kwenye majumba yao. Hono ndio umoja ambao watakiwa. Lakini umoja wa swala na saumu si lazima. Sisi twaswali alfajiri, wengine waswali adhuhuri. Sasa tutawaambia na wao wafuate alfajiri yetu au sisi tufuate adhuhuri yao? Haiwezekani. Sababu ulimwengu namna uliojengeka kijiografia ni lazima tukubali kwamba ni masala magumu haya, na lazima tutupe silaha kwamba mwezi ni kulingana na matla. Sasa itakuja suala, matla ni wapi mpaka wapi? Mbona wenye fiqhi watuambia matlai ni masafatul qasri, ni hapa na Garseni, ni hapa na Malindi, watu hawafai kufuatana, ni matla. Hii ilikuwa ni ijtihadi za ulama. Wakati Quraib ilipokuwa atoka Syria, alipokwenda Madina, ilipokuwa Ibn Abbas hakukubali mwezi wa Syria, ilikuwa ni masafa ambayo watu hawaelewani, pengine yaweza kuja suala. Lakini sasa Syria na Madina wafunga kwa mwezi mmoja, ndio wafunga kwa mwezi mmoja, wakubaliana. Sasa haiwezi kwamba ni huja basi kwa nini Ibn Abbas kukataa mwezi wa Syria Sham? Kwa sababu pale ilikuwa Ibn Abbas ataka kuwaonesha umma kwamba matlai na mwezi ikiwa haukuonekanwa hapa umeonekanwa mahali pangine, si lazima watu wafuatane. Sasa yale masafa ni yapi? Masafa ulama wametofautiana mpaka elimu imeviva, elimu ya falak imekuwa sasa wamekubaliana matlai ni daraja 8. Daraja 8. Daraja 8 yani ni kila daraja moja ni dakika 4. 4 mara 8 32. Yani 8 mara 4 ni 32. 32 ina maana kwamba ikiwa nchi yatafautiana kwa wakati, sisi sasa saa 2 kasorobo, wengine ni saa 2 mathalan ni saa 2:30 au ni saa 1:15, twatofautiana kwa nusu saa, hatufai kufuatana kwa sababu matlai ni mbalimbali. Na haya ni kweli hayakuelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yameelezwa na ulama, kwa sababu ulama ikiwa wamekieleza kitu ambacho hakimo ndani ya Qur'an, hakimo ndani ya hadithi, lazima kikubaliwe. Ikiwa kimo ndani ya Qur'an, kimo ndani ya hadithi, hakiwezi kukubaliwa maneno ya ulama. Na ulama wameweka kipimo hiki baada ya kuisoma ilmu al-falak. Wameona kwamba ilmu al-falak ni elimu ambayo yataka isomwe, kwa sababu Qur'an yatuambia washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal'urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mwezi una manazil na jua lina buruj, kama sura ituambia aya, tabarakalladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ni elimu iko, wanazuoni wameisoma mpaka wameweza kutoa kwamba tofauti ikiwa ni nusu saa, mahala ambapo kwamba watu watafautiana hawafai kufuatana. Na hiyo hiyo Maka ambapo kwamba tumeinena, kuna siku sisi huswali au wao huswali kwa nusu saa, ikawa bado wao hawayaswali au sisi hatuyaswali. Na wenye madishi na wenye zibakuli na wenye sufuria na wenye sahani wayaelewa masala kama hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya huu ulimwengu uwe ni namna hiyo. Daraja 8 kwa dakika 4 ni dakika 32 nusu. Sasa pengine tukiulizwa, lakini ni wanazuoni hao? Ndio wanazuoni ndio wameweka mambo mengi, lakini hayamo ndani ya Qur'an. Ikiwa hayamo ndani ya Qur'ani, hayamo katika hadithi, wana nafasi ya kufanya, kwa sababu hadithi ya Mtume yatuambia namna gani? Yatuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad au fahuwa mardud, mwenye kuzua katika jambo letu hili la Uislamu ma laysa minhu, ambalo halimo, Fahuwa raddu, litarudishwa. Suala, je, ikiwa limo mafhumu almukhalafa, lao mtu ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu, ambalo limo. Sasa ulama ndio waliziweka hizi elimu. Angalia elimu ya nahau. Elimu ya nahau yasomwa katika madrasa zote. Utakwenda kumwambia nani kwamba usisomeshe nahau? Mtume hakusomesha watu nahau. Usulul fiqh, ilmu almiqat, ilmu alfalak, zote hizi ni elimu ambazo zimekuja. Elimu albalagha, elimu almaani, elimu albadi, hizi mtume hakuzisomesha wala hakuzieleza, lakini ulama wameziona kwamba ni elimu zasaidia katika kuielewa Qur'ani. Kwa hivyo zimeonekana zafaa na zimeviva. Kwa hivyo na elimu alfalaki hii imeonekana kwamba yafaa, imeviva, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangalituambia washamsu tajri, kisha akatuambia walqamaru qaddarnahu manazila. Hatuna haja ya kueleza hii elimu ike namna gani. Mathala washamsu tajri, tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, tueleze buruji ni zipi? Buruji ni 12. Atueleze basi, ueleze hamala, thauru, sartani, jauzaa, aqrabu, asad. Yatakuwa ni mambo ambayo hayaingii kwenye akili zetu darasa hili na nusu saa hii. Ni elimu ambayo yataka kwenye faslu, kwenye klasi, umwambie mtu buruji za jua ni hizi, umweleze manazili ya kamari 28 ni haya, kuna Thuraya, kuna Samaa, kuna Hawa, kuna Qalbu, kuna Rasha. Hii itakuwa ni mambo marefu na itakuwa darasa tumetoka katika mada, lakini ni elimu za kubaliwa na ni elimu zimeshiriwa katika Qur'ani. Sasa ikiwa ni elimu za kubaliwa zimeshiriwa katika Qur'ani, kwa hivyo ukizipanua, ukazitoa, ukazieleza, haiwi kwamba umekwenda kinyume na Qur'ani au umefanya kitu ambacho hakukifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wayasalunaka anil ahilla, watakuuliza ya Muhammad an ahilla, qul hiya mawaqitu linnas, waambie kwamba ahilla ndani yake kupatikana nyakati za watu, wal hajj, na kupatikana ndani yake alhajj.